Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hakika mashindano ya kusoma na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa wasichana ya dunia yamemalizika hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ikipata heshima ya kushindaniwa kitabu hiko katika nchi hii. Alhamdulillah, mashindano yamemalizika na tayari Chief Judge Sheikh Abdallah Al-Mindhir ametangaza washindi katika mashindano hayo, wakianza nambari ya 5 mpaka mshindi wa kwanza. Kwa sasa tukazungumze na mshindi wa kwanza Bi Amina kutoka katika taifa la Algeria, tumsikie hisia zake zikoje baada ya kupata nafasi hii ya kuwa mshindi. Lakini pia si yeye, takwenda kuzungumza na mshindi wa tatu kutoka katika taifa la Jordan, na baadaye pia tutakwenda kuzungumza na yule ambaye aliwakilisha Tanzania, Ukti Sumaya kutokea hapa nyumbani Tanzania. Naam, akhbirni ما هو شعورك بعد الفوز في هذه المسابقة الكبير؟
هذا الشعور شعور فخر، شعور اعتزاز. الحمد لله أن أنعم علي بهذه النعمة، والحمد لله أولا وآخرا على نعمة القرآن التي أنعم بها علي وعلى هذه الأمة الإسلامية جمعاء يعني. فقط أوجه لأني حصلت على هذه المرتبة، فهذه فرصة لي أن أوجه نصيحتي لكل البنات أن يتمسكن بالقرآن، فهو سبيلهم للسعادة في الدنيا والآخرة، هو سبيلهم للنجاح، هو سبيلهم للفلاح. ما أردتم يعني هو في القرآن، ما تريدون هو في القرآن، فتمسكوا بالقرآن فهو حبل الله المتين. وشكرا لكم، جزاكم الله.
أيوة، ما شاء الله بارك الله فيك. هل كنت تعتقد أنك ستحصل على فرصة قبل هذه المسابقة؟
الحقيقة أن الإنسان دائما عليه بالسعي، والنتيجة تبقى على الله سبحانه وتعالى، فالإنسان لا يستطيع أن يتوقع، يعني دائما النتيجة تبقى على الله سبحانه وتعالى. الإنسان دائما يجب أن يرضى، ويجب أن يعلم الجميع أن هذه المسابقات ليست هي الهدف من حفظ القرآن الكريم، وإنما الهدف هو الجنة، هو وجه الله تعالى في النهاية. فأنصح كل الناس، كل الحفظة، أن هذه المسابقات هي مجرد تشجيعات، هي مجرد فرصة لطلب العلم، هي مجرد فرصة للتلاقي بأهل القرآن. فيجب أن نعلم أن الهدف ليس هو المسابقات وليس هو الفوز بالمسابقات، وإنما الهدف الأسمى هو وجه الله سبحانه وتعالى والجنة إن شاء الله تعالى.
لا آخر، ما هي كلماتك لمنظمين في هذه المسابقة؟
أشكر المنظمين في هذه المسابقة، الحقيقة أنهم أكرمونا ولم يبخلوا علينا بأي شيء، جزاهم الله خيرا وبارك فيهم وفي جهدهم، شكرا لهم.
Huyo ndio mshindi wa kwanza Bi Amina ambaye ameibuka katika kinyang'anyiro hichi cha mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an hapa katika uwanja wa Taifa kutoka katika taifa la Algeria. Kubwa nilimuuliza kuhusiana na hisia zake, anajisikiaje baada ya kushinda, na amesema anamshukuru Mwenyezi Mungu, ni hisia ya fahari sana, ni hisia ya fahari inasisimua, na lakini pia kubwa amesema hii ni njia ya uongofu, na kwa sasa wanachokihitaji ndani ya Qur'an kila kitu kipo. Amewakumbusha pia na kuwasisitiza wanawake wajitume katika kuisoma Qur'an kwa sababu kila kitu kipo ndani ya Qur'an. Lakini pia nilimuuliza kuhusiana na uhakika wa yeye kushinda, pengine alitarajia hivyo, na amejibu kwa usahihi sana akisema kwamba hakika mwanadamu muda wote yeye anatengeneza njia, lakini uhakika kwa maana mafanikio yapo kwa Allah. Kwa hiyo yeye alijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini kudra ya Allah imemwezesha kuwa mshindi. Lakini kubwa pia amezungumza, nilimuuliza kuhusiana na neno lake kwa waandaaji wa mashindano, hakika amewashukuru, amewapongeza kwa juhudi zao.
أولا الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، أحمده وأشكره وأثني عليه الخير كله. لم تكن هذه المسابقة بالأمر السهل، وكان كله توفيق من الله عز وجل. كانت المنافسة شديدة، وكان هناك منافسة بين 12 دولة وكل المتسابقات من النخبة، وكانت المنافسة شديدة، ولكن الحمد لله استطعت أن أتصدر من المراكز الثلاثة الأولى.
لذا نحن نحتاج أن نفهم الآن ما هو أملك بعد انتهاء هذا المسابقة.
أولا هذا ليست نهاية الطريق وإنما بدايته.
وأسأل الله عز وجل أن يسخرني في خدمة كتاب الله، وإن شاء الله الطريق طويل في المسابقات إن شاء الله.
Mshiriki huyu ambaye ametoka sasa hivi kutoka katika taifa la Jordan, naye ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu akimwomba Allah amsaidie aendelee kukitumikia kitabu chake hiki kwa maana ya Qur'an, na apendapo Mwenyezi Mungu amesema bado safari ni ndefu katika mashindano haya ya Qur'an. Maandalizi yalikuwaje kuelekea kwenye mashindano haya? Binafsi yako ilikuwa ya namna gani?
Maandalizi yalikuwa mazuri kabisa, nilijitahidi kusoma sana usiku na kumuomba sana Allah.
Pengine hichi ambacho umekipata ulikitarajia ama ulitarajia zaidi ya hapa?
Nilikitarajia.
Tutarajie nini sasa baada ya hapa? Tayari umeshindana mashindano haya na umepata nafasi ya 5. Nini kitafuata baada ya haya katika swala zima la kuhifadhi Qur'an?
Sitaiacha Qur'ani mpaka kufa kwangu insha Allah.
Mashallah, barakallahu fik.
Insha Allah.
Macho ya wengi ilikuwa ni kusikiliza nani ambaye atashinda, lakini kazi kubwa alikuwa nayo hapa Chief Judge Sheikh Abdallah Al-Mindhir. Yeye ndiye ambaye aliweza kutangaza washindi na yeye ndiye ambaye alihusika katika kuwahukumu vijana hawa kutoka mataifa zaidi ya 8 duniani katika kukisoma kitabu hiki kitukufu cha Qur'an. Sheikh Abdallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa barakatuh.
Kwanza hongera na pole kwa kazi kubwa ambayo ulikuwa ukiifanya hapa.
Shukrani, Mwenyezi Mungu atupe kheri sote, na nyie pongezeni na hongereni kwa kuhudhuria katika jambo kama hili.
Mashallah, waliokuja kuhudhuria ni wengi sana, lakini kazi kubwa ilikuwa ni kwenu nyinyi majaji. Hebu tuambie kwa namna ambavyo vijana wamesoma, unadhani ilikuwa ni ngumu kiasi gani katika kuwapata mshindi kwa kuwatofautisha wa kwanza mpaka wa mwisho?
Kama kawaida siku hizi mashallah, Qur'ani vijana wanajitahidi sana, mchuano unakuwa mkali sana. Kwa mfano kama leo ilikuwa ngumu kuwapata washindi kwa sababu kama wamepishana kwa nukta tu, mshindi wa kwanza na wa pili nukta 05 tofauti yao. Yaani mshindi wa kwanza 96.6, wa pili 96.55. Kwa hiyo it's just a matter of 5.5, sio 5, ni 0.5, 0.5, 1.60, 1.65. Watatu nukta 62. Kwa hiyo yule imekuja 65 ikaja 96.2, so nukta 2. Kwa hiyo imetoka katika 55 mpaka 2. Wa nne ikaja nukta 30, 93.30. Na huyu kapitana na wa mwisho wa tano kwa pointi 20, 99, 93.10. Kwa hiyo utakuta kwamba takriban vijana wanalingana katika usomaji. Katika usomaji vijana wanalingana. Mara nyingi kinachotofautisha ni sauti. Sauti pamoja na ilqa. Ilqa yani presentation. Mwingine anaweza akaanza kwa sauti ya juu kabisa, mwingine akaanza kwa sauti ambayo ndogo kisha akapanda, mwingine akaanza, yani namna gani kijana anajipresent katika usomaji wa Qur'ani. Hapo kuna muhimu sana vijana watafautiana hapa.
Nyinyi mnayajua mengi ambayo hadhira hii karibia kwa asilimia kubwa tufahamu. Tulio hapa wengi tunatazama sana sauti, na tukiona mshiriki ana sauti nzuri sana alafu hajapata nafasi pengine ya kuingia tatu bora, huwa malalamiko yanakuja kwenu, majaji bwana hawajamuona fulani alikuwa na sauti nzuri. Pengine kwa faida wasichokijua watu, kando ya sauti, vitu gani vikubwa ambavyo vinaangaliwa na vinakuwa nafasi kubwa sana kwenye kuhukumu hawa wasomaji?
Kwanza lazima tufahamu haya ni mashindano ya hifdhi, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni hifdhi. Jambo la kwanza lazima kijana awe kahifadhi msahafu mzima, juzuu 30, sura 114. Katika sura hizi 114 atauliza swali katika sura yote. Katika juzuu 30 atauliza swali katika juzuu yote. Kwa hiyo lazima kwanza hifdhi. Kisha baada ya hifdhi inakuja ahkam. Lazima kijana anaposoma ajue namna ya usomaji ambao Mwenyezi Mungu anauridhia, asome kwa hukumu zake. Kwa hiyo mambo haya matatu mawili yakitimia, ndio linakuja swala la sauti ambalo linakuwa dogo. Tofauti na yale mashindano ya tajwidi, yale kule jambo la kwanza kabisa ni sauti. Kwanza kabisa ni sauti. Kijana akiwa na sauti nzuri, basi mengine haya yanakuwa madogo. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwanza hifadhi ya kijana, na pili hukumu namna gani ya mambo anazipitia.
Tumalizie, unawaambia nini sasa walimu ambao wanachukua jukumu hili la kuwalea vijana hawa na kuwafundisha na kuwahifadhisha Qur'an? Nini ambacho wanapaswa wazingatie kwa vijana wao ili Tanzania tupate vijana waliokuwa wengi ambao wamekihifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an?
Walimu wetu pamoja na vijana kwa upande wa hifdhi, mashallah, tuko mbali, tunasifika dunia nzima. Sisi majaji, nashukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda nchi tofauti, tumeshiriki, tumeona kwamba sisi kwa hifdhi tuko juu, lakini tofauti, tatizo letu upande wa ahkami na upande wa sauti, huku ndo kuna tatizo. Kwa hiyo walimu sasa hivi wanatakiwa wajikite katika sauti na katika ahkami. Huku ndo pahala ambapo sisi mara nyingi tunafeli, hasa katika mambo mawili haya makubwa, ahkami na sauti. Tena katika mashindano yote mawili makubwa, mashindano ya tahfidh al-Quran na mashindano ya tajwid al-Quran, kote tunakupata matatizo katika nini? Sauti na ahkami. Ama katika hifdhi tuko mbali mno sisi, alhamdulillah, tuko mbali mno.
Mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, katika mashindano ya kusoma na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an kwa wasichana ya dunia ambayo yamefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Hakika umeweza kuwasikia baadhi ya washindi katika shindano hili, tukianza na mshindi wa kwanza ambaye ametoka katika taifa la Algeria. Umeweza kumsikiliza amezungumza kuhusiana na kile ambacho amekivuna katika siku hii ya leo. Si yeye tu, umeweza kumsikiliza pia mshindi na mshiriki kutoka katika taifa la Jordan pamoja na yule ambaye aliwakilisha nyumbani Tanzania. Asante kwa kuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Yasin Buko kutoka hapa katika uwanja huu wa Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.